Wasafi TV ha?
Ndio.
Tunaanza anza vipi? Ahmed umeingia.
Hiyo kwa sababu ni ugeni huu.
Kabla tujaanza medani ya kimataifa bwana.
Eh bwana, eh?
Leo tunaanza alafu na unajua hii inaingia katika medani ya kimataifa kwa sababu ni barani Afrika.
Ugeni mzito.
Unajua tuzo zilikuwa za Afrika zile.
Moja kwa moja tuzo za Mane.
Hizo zamani.
Sadio Mane.
Ah.
Mane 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 Mane.
Diamond bwana alimchezesha Yope Mane bwana. Bwana.
Alicheza pale.
Aliipiga ile yenyewe niliona.
Mane bwana.
Alafu wajua Sadio Mane ana ukante kante wanasema. Aibu aibu zile.
Ana
Lakini alipiga yope kidogo ya.
Aibu aibu. Alipiga ile Yope moja alishtua ile kagusa ile.
Aligusa kidogo mambo yakawa mazuri.
lakini nilimuona Samuel Eto'o Fils naye akijimwamba mwamba, si alikuwa MC.
Ah, sana sana. Kwa alikosekana mtu mmoja bwana.
Nani?
DJ Drogba. Anacheza mziki yule bwana.
Ah, anapenda kuyarudi yule.
Wewe Didi.
Ah, anapenda kuyarudi.
Cheza sana yule.
Sasa tusipoteze wakati tukamsimamisha CEO kwa sasa kwa heshima na taadhima. Simame, simama mzee wangu,
Ndio.
Tusimame.
simama. Laki bana,
Laki tunasimama vipi bwana Laki?
Tusimama
Laki.
Tusimame kimya
vipi bwana?
Laki fanya mambo basi.
kimya bwana. Eh?
Lete mambo bwana.
Laki bwana
Fanya mambo Laki.
Simba
anasemaje
Laki
Fanya mambo Laki.
kimya?
tunampokea kwa kishindo hapa.
Bwana bwana.
Fanya mambo Laki.
Hatuwezi kuwa kimya kimya bwana. Hii sio shughuli, sio shughuli ndogo hii.
Kwa nini?
Sio shughuli ndogo. Bwana. Simba ameshaingia bwana. Ndio, Simba ameshaingia bwana. Studioni. Bwana karibu sana Diamond bwana.
Asante sana, nashukuru sana.
Ndio bwana. Mambo yanasemaje bwana?
Mwenyezi Mungu anabariki sana. Anabariki sana.
Bwana tulikuwa tunakushuhudia bwana katika tuzo zile za Kafu na hili sio jambo dogo unajua.
Kweli. Kweli, kweli.
Ulikuwa na watu wazito pale.
Kweli.
Rais wa mpira duniani Infantino.
Kweli. Kweli.
Sijui kama ulijua kama yule ndio Infantino maana unajua picha zile
Nilielekezwa.
ulielekezwa pale. Bwana unajua Nasibu bwana sio mtu wa soka.
Aliwahi kukutana na N'Golo Kante, hakujua kabisa kama ni Kante huyu.
Hakujua.
Hapa kana piga picha pale kina Ngolo siku zile nikamwona huyu jamaa ameingilia picha nani na yeye?
Hapo mfupi.
Nani huyu?
Naona mshikaji anaharibu. Hii baadaye naona Insta yote kaichukua yeye.
Bwana akashaini yani. Bwana, hii ni mara yako ya ngapi kwenda kutumbuiza katika shughuli kubwa kama ile?
Ile nafikiri ni mara
Nakumbuka hata African Cup of Nation mashindano yale ya Gabon ulikwenda wewe.
ni perform. Kwenye tuzo ile nafikiri ni mara pili kama sio mara tatu. Mara kwanza tulifanya Abuja, ile mara pili nafikiri.
Abuja. Ndio.
Ilikuwa mara pili.
Ndio. Bwana umejisikiaje bwana? Maanake unajua hizi ni tuzo kubwa za Afrika.
Kweli. Kweli nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu kama ulivyosema zile kubwa sana, na kama ukiangalia kwa wasanii walio perform nilikuwa niko peke yangu Afrika. Ukiacha wale madada waliotoka Lebanon wale walikuwa wanacheza wale.
Lebanon ndio.
Kwa ina maana kupata nafasi ya kuwakilisha nchi pale kinamna ya kimziki katika shughuli kubwa kama ile, na pale natazama watu wengi duniani, ilikuwa nafasi kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Naam.
Nimeona Samuel Eto'o wakati anakutambulisha pale.
Kweli.
Ndio.
Kweli.
Na njoo jambo
Ya kwanza wanasema ilikuwa Abuja, ile ya pili of course experience zinakuwa mbili tofauti.
Kabisa. Da.
Ya kwanza unaweza ukawa uko nervous kidogo, unaona inakuwa vipi. Mara ya pili ulikuwa unajihisi uko nyumbani kabisa, ama pia na ya pili ulikuwa unaona hii sio eneo langu ili kwenye soka?
Kili ya pili ndio ilikuwa da. Nilikuwa niko nervous sana kwa sababu unajua kwanza sehemu zile kule Misri kule, yani kushoto kabisa. Kule Abuja nyumbani kule.
Misri.
Alafu tulipofika pale wakawa, kwa sababu ile ya kule Abuja nilikuwa mimi nimeperform katikati ya kwenye show.
Ndio.
Yeah, tukio linaendelea katikati ile wakasema sisi tutakao ndio ufunge shughuli. Nikaona da, mimi nataka nifunge shughuli. Akasema na ufunge shughuli wewe. Kwa hiyo hata format ya show yangu ilibidi nibadilishe.
Ndio.
Sababu ilikuwa kuna sisi tukifanyaga show zile za kutazama kwenye screen tunawekaga michezo mingi sana ya kucheza, ama dance manini.
Ndio.
Wakasema sasa hapa tukiweka dance nyingi watu watakuwa wamekaa kwa tukatengeneze formula ya watu wanyanyuke wacheze. Kwa ukiangalia show sikuwa kama na perform sana, ilikuwa katika na mazingira kuwaita watu tumalize show tena. Yaani kama mnafunga tena tuchezeni jamani.
Okay.
Sema na wale wacheza mpira matajiri mafaza washindi.
Ndio.
Bwana Simba, watu wakifikiria Misri wanaiona Cairo.
Kweli.
Lakini nimekwenda katika jiji la Hurghada. Tulikuwa kunaona kumewaka kweli kweli ile hoteli, lakini eneo ambayo tuzo ilifanyika.
Kweli. Sawa.
Unadhani umeona kitu gani hasa jinsi ambavyo watu wanajipanga katika kuandaa tuzo hizi kubwa kabisa barani Afrika?
Kiukweli mimi ile maandalizi, mimi nimeenda katika show tofauti tofauti, lakini maandalizi yale kwa makubwa sana.
Ndio.
Au wanasema aliochukua ile na Ya kuandaa yale maandalizi yale ndio mwenye hoteli ile na hoteli nyingi sana pale.
Ndio.
Na hoteli zinaitwa Titanic sio na nini, jamaa yuko vizuri sana. Na ukiangalia maandalizi kuanzia katika hoteli zote tulizofikia, yani kuanzia airport mpaka wanashuka wanaingia mpaka pale, kuna taarifa kama mji huu kuna tukio hili linafanyika. Na maandalizi sio kama kwenye skrini alionyesha kuna watu pale wanacheza kwenye maji kama wana sio kama wana Spider-Man sio manini, yani kuna vitu ambavyo vya kushangaza, sisi ndiko yani tunastaajabu, unafika kwenye sehemu unashangaa. Kwa hiyo jamaa nadhani walikaera kweli kweli pale. Yani kuanzia unaingia hotelini unashuka, ni mazingira mazima yalivyo. Sisi tunashuka pale tunastaajabu, maana unaenda sehemu mwenyewe tena unakuta mshangaaji badala kwa mtumbuizaji.
Ndio mwenyewe ukashangaa.
Vipi hapa?
Kupitia wewe pia.
Mimi nafikiri katika swala la kiukweli sio Mungu. Nikienda sasa hivi sehemu watu wakizungumzia kuhusiana na mpira wanazungumzia Samatta.
Walimtaja Samatta ndio.
Kila nchi nikienda kama naniliu wanasema msalimie Samatta. Kwa hiyo ina maana hilo ndio maana nasikia nazungumziwa.
Ndio.
Na tumeenda juzi pia tukutana na watu tofauti tofauti, viongozi mbalimbali kutoka nchi zingine za hata huku kuna yule anaitwa sijui yule ni spika wa bunge la Burundi sijui, lakini pia naye ni kiongozi sijui kwenye shirikisho sijui.
Ndio kwenye shirikisho la soka pale ndio.
Tulikuwa naye pia, tulikuwa viongozi tofauti tofauti, lakini pia ukizungumzia mpira wa nyumbani unazungumzia katika namna nzuri.
Ndio.
Zungumzia katika namna nzuri. Ila mtu ambaye nikienda watu najua dakika mbili watamtaja Samatta.
Lakini tuna nafasi ya kutoboa kwa mazungumzo yao pia ambavyo wanaongelea Tanzania.
Nafasi kubwa, na especially kama sasa hivi hapa niwapongeze sana nyinyi na industry nzima ya kwenye mpira. Unajua mpira unataka hamasa.
Ndio.
Mpira kama una hamasa huwezi kukua.
Ndio.
Mpira yani zile mvutano ule na ukiwekwa sana ukipigwa sana domo ndo na kitu kinakuwa, kwa sababu mimi naamini kila timu sometimes inakuwa ni bora, ila tu zinakosa makelele, yani ukipata makelele ndio watu wanajaa na kitu kinakuwa biashara.
Yeah.
Okay.
Ndio.
Diamond, watu wengi sana walifuatilia ile show, tukio zima lilivyokuwa na walivyokuona ukiwa katika picha pia ya pamoja na rais wa mamlaka ya juu kabisa ya soka la dunia Gianni Infantino. Hapana shaka wakawa wanajiuliza baada ya Infantino kujua umetoka Tanzania, alielezeaje Tanzania yeye pamoja na rais wa CAF umetoka Tanzania?
Kiukweli nisidanganye kusema tulizungumzia masuala ya mpira pale ni uongo. Sitaongea uongo, lakini unajua uzuri, bahati ambayo nimepata, yule Madam Fatma mimi ananikubali sana.
Yule ndio. Ndio.
Kwa sababu hata mimi kwenda kuperform pale kwa simu alipiga yeye mwenyewe direct.
Katibu mkuu yule.
Piga simu direct na akasema bana, mimi tutafanya shughuli na ningetaka wewe ndio uje kuperform.
Ndio.
Basi nikampa procedure zilivyo. Uzuri ni shughuli kubwa bana, shughuli inapokuwa kubwa na mambo kidogo lazima yafanye makubwa.
Mambo ulwa makubwa pale, mzigo sio kitoto.
Na pia nakumbuka ulishawahi pia kusema kwamba katika tuzo za mara ya kwanza mlikutana mahali akaomba selfie, hukuwa unamjua of course kwa muda huo.
Tulikutana mimi sikuwa nafahamu kwa wakati huo.
Kwa hiyo imetengeneza connection nyingine, mwisho siku amekuja amekutafuta pia.
Connection imetokea kule. Yeah, connection imetokea, tulikutana Uingereza katika zile tuzo zile.
Ndio.
Ndo kuanzia pale tukalink pale. Na alipokuja huku pia ndo akapiga simu akaniambia, nikasema madam wewe ukizungumza mimi siwezi kukupinga Tanzania.
Ndio.
Na kwa hiyo hata nilipofika pale kwa kiukweli anipa kipaumbele sana. Wanipa kipaumbele sana, na hata wale ndio walinitambulisha kwa wale marais wa kwenye shirikisho tofauti tofauti pale nini, na wao wakanichukulia katika mazingira mazuri, wakunichukulia poa, walinichukulia katika mazingira mazuri. Hata tulipotoka pale tukaenda tena katika kulikuwa kuna dina baada ya pale pia katika mazingira mazuri, andalia table ya mbele.
Ndio.
Unajua kiukweli kwa sisi ambao vijana ambao tunatafuta nafasi bado, zile nafasi ni kubwa kwa sisi, na tukipata kingine inawezekana kwa wengine ni ndogo, ila kwa sisi ni kubwa sana. Ili mtu anakupa kipaumbele meza mbele pale, unakaa hapo, kuna kina Eto'o, kina Diouf, kina nani, inakutengenezea mazingira kesho na kesho kutwa kupata uongo mwingine.
Ndio, ndio. Ndio.
Diamond, bila shaka ile yeah.
Na alizungumza pale, alisema sasa hivi next World Cup, nikwambia asante.
Bana
Alisema
tena World Cup inayokuja unajua inafanyika Qatar.
Qatar.
Mwaka 2022.
22.
Qatar kule.
Bila shaka
Bana
Na Eto'o kule wameambiwa wamepewa balozi fulani hivi katika World Cup.
ilikuwa
Alivyosema ya. Yeah, kwa hiyo na kule alikuwa anachezea kule.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mambo tuombe Mwenyezi Mungu naweza tukaenda kuperform na kule pia.
Safi, hii itakuwa swaje Ricardo.
Mi bwana na swali moja. Unajua Afrika kuna wasanii wengi sana wakubwa sana, kina Davido, Wizkid, nani, Diamond, lakini mimi nataka nimuulize Diamond, hizi connection hasa za kwenda kuperform kwenye mashughuli makubwa kama ya football, tuona pale kwenye ufunguzi wa AFCON, ilikuwa Gabon ile, pia umekwenda kwenye tuzo mara pili, hizi unazipata wapi hasa?
Gabon.
Mi nafikiri labda Kwa hiyo kwanza kabisa kinaanzaga na baraka za Mwenyezi Mungu. Unajua unaweza kujisifia sana kama wewe kuna technique unafanya, lakini hamna, ni baraka za Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Lakini pia kinachotusaidia sasa hivi wanamuziki wanaovuma sasa hivi wa Nigeria wengi sio maperformer. Na sehemu zizi nataka mtu ukifika pale utumbuize, kwa sababu unaweza kuimba nyimbo ile madoni haijui. Unaweza ukachapa Yope, unajua Yope ite kila wengine na mtu anashangaa, so hii ni kwa unatakiwa pale utumbuize. Kwa hiyo nafikiri licha kwamba ni baraka za Mwenyezi Mungu, lakini pia kuheshimu pia stage kunatengeneza mazingira watu wakuite mara kwa mara.
Ndio.
Sababu nakumbuka wakati tumeenda kuimba kwenye AFCON, tulienda kuimba Rock'n'Roll ambao ndio ilikuwa mpya tamuliki, lakini walipenda zile moves tunazozifanya. Kwa moves zinasaidia sana. Na pia kufika pale pia kuto kuchukua kitu for granted, kwenda kwa heshima pia kwa discipline, sio nafika pale nataka kuanza kulewa ama kujifanya tena wewe kama umefika pale kama Mungu mtu.
Ndio.
Sasa kuheshimu zile nafasi nafikiri nazo zinakuwa zinatusaidia sana.
Ndio.
Sawa.
Na pale uliamua kwenda na baba lao kuinani, uliamua
Hapa na sikutaka kuimba ile.
kutaka pale uliimba ile
Nilimba Tetema nikaimba na Yope basi.
ya Yope ile.
Kulikuwa kuna vyuti wanasema suti nyingi sana pale.
Na kulikuwa unajua kuna kila sehemu unaenda lazima uangalie jamii iliyokuwepo pale.
Ndio.
Unataka kuimba baba lao pale kwenye matajiri inaonekana sasa ndugu yangu, yani haiwezi kuleta picha zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tukiimba Tetema kidogo, ukiimba Yope ina make sense sana.
Unaangalia ndio.
Sawa, Diamond, bila shaka wewe utaweka wazi hapa. Hujawahi kufanya show Misri?
Sije kufanya show Misri.
Hii inakuwa mara ya kwanza unafanya show Misri.
Ndio maana hata kufika.
Umekutana, wamesema wenzangu hapo, umekutana na watu wazito kweli katika soka. Unakutana na rais wa soka duniani, ni mtu mkubwa sana.
Ndio.
Mimi nadhani itumike kama fursa kwa shirikisho letu la soka, lakini wadau mbalimbali wa michezo. Diamond ana influence kubwa. Wakati anapokutana na hao watu ndio wakati wa kupenyeza projects nyingi sana ambazo ni za msingi kukuza vipaji vya soka la Tanzania na sisi kufika mbali. Nadhani umefika wakati sasa unapohusika kwa namna moja au nyingine kukutana na watu hawa wa michezo, wadau wao sasa ndio wito kwao kushirikiana na wewe ili tukafanya jambo kubwa sana kukuza vipaji.
Mimi nafikiri pia sio tu kwa sisi kama wanamuziki au kwa mimi, lakini pia hata unajua unaposema ile mtu unapopata bahati kidogo ya kupiga step lazima itumike katika faida kubwa ya kinchi pia.
Ndio.
Lakini kinchi katika mazingira kama hayo. Tunazungumzia watu kama sasa hivi Samatta yuko kule, nitakuwepo mimi, kuna yule nani yule Msuva naye pia.
Msuva.
Ndio.
Ayo kwa tunapopata hizi nafasi sisi kama Watanzania tusiziekee kama hapa ni ya Diamond, hapana. Tuwekee kama swala letu sisi bana, unapoenda kule Diamond hakikisha unapenyeza habari hii. Unawaambia swala hili hili lije huku kwa faida ya maslahi yote. Kwa nafikiri sometimes mtu atamani kuambia kitu na kile unakuwa hujui.
Ndio.
Labda kikubwa tulizungumza sababu na Eto'o tuko tuna plan kufungua ile academy ambayo tunaweza kuona namna gani tukashika mikono baadhi ya wacheza mpira wengine ambao wenye talent kutoka Tanzania.
Ndio.
Na Eto'o alikuja hapa. Kwa kule ambao tulizungumza sana na viongozi kule, ndo swala kubwa tulizungumza. Kwa maana kama ningepata nafasi kuna vitu vingine ambavyo zitakiwa nivifikishe, mimi ningevifikisha.
Ndio.
Lakini so far niliona kama kuna talents labda pengine kuna watu ambao wanaweza wakaziona labda kwa bwana tukua tunatengeneza namna gani tunaweza kusaidia zile talents zikapata nafasi pia nazo moja kwa moja zisizungushwe sana. Hilo ndio jambo ambalo
Ndio.
Kabisa.
tulifanya.
Bana, kupitia nambari yetu ya 0764889000 na 0743889000 naambiwa kuna wasikilizaji wanataka kuuliza maswali. Hello.
Halo.
Naam, habari za saizi?
Salama tu, naitwa Adamu Rashidi na piga simu kutoka maduka mawili Chang'ombe.
Ndio, umemsikia Simba lakini?
Nimemsikia bwana Diamond.
Anakusikia?
Mimi ni shabiki wako, tena shabiki wako wa maana kabisa.
Sana.
Sasa mimi nina swali nataka niulize.
Naam.
Watu hawakubali kitu ambacho wewe unachokifanya. Watu wengi sana nikiingia kwenye social media hawakubali unachokifanya. Hivi wewe hilo swala unalichukuliaje? Yaani nataka nijue unalichukuliaje. Mimi kama shabiki nipe motivate na mimi nilichukulie kama unavyolichukulia wewe, kwa sababu sometimes huwaga naumia, nakutana na mambo kibao na wakati naona wewe unachokifanya afu watu wanapinga unachokifanya. Kwa hiyo naumiaga hilo swala. Nataka unipe nguvu na mimi nijidai kwamba Diamond akikutana na hivi vitu anakuwa kwenye hali gani, hiyo hali na mimi niivae, yani ndio hivyo.
Kweli
Ushabiki wako huyo.
kweli labda cha kuna msemo mmoja mimi nilijifunza, niliusoma sehemu, wanasema kwamba sio kila mtu atapendezewa, ataridhika, atakubali au kufurahishwa na kitu unachokifanya.
Ndio. Kabisa. Unachokifanya.
Jifunze kukubaliana na hilo, lakini uendeleze juhudi zako na kufanya mambo ambayo unaamini ni mema.
Ndio.
So watu wachache ambao pengine wanaweza usipendezewe unachokifanya, isukalishe tamaa. Inawezekana unasipende leo, kesho wakapenda. Ndio ipo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo hutakiwi kukata tamaa kwa sababu mtu anaweza akasema hivi. Kila mtu ana mtazamo wake na lazima uheshimu pia.
Ndio.
Huwezi kujua yeye mtu kaamka na nini nyumbani au unajua sisi binadamu tuko hivyo.
Ndio.
Inawezekana ikatokea kitu ambacho labda jema tu ila mtu akachelewa kukiona atakiona baadaye. Kwa hiyo ukichukia pale ina maana utamfuata kesho tena asione. Kwa hiyo lazima ukubaliane nalo na uendelee kufanya mema yako.
Ndio. Ndio. Bana
Na maswali mawili kwa Diamond.
sawa.
Swali la kwanza, kuna baadhi ya watu ambao wanadhani kwamba unapokuwa unaenda kuperform nje kwenye show kubwa kama zile unajiwakilisha wewe, unaona, na si kuwakilisha nchi. Hili wewe unalichukuliaje? Yani unapokuwa unaenda kule, yani wewe huwa unaonaje, unajiwakilisha wewe au unawakilisha nchi? Hilo la kwanza. La pili, katika swala la malipo, kuna wakosoaji wengine nako wanaweza wakawa wanaona malipo labda huyu bwana pata malipo madogo sijui namna gani na nini na nini. Hilo la malipo hebu niliambatanishe pia na swali lingine la katika performance uliofanya kwenye tuzo hizi kwa mwaka huu, ulikuwa ni wewe peke yako.
Kweli.
Wewe peke yako.
Kweli.
Hii tafsiri yake ni nini?
Kwanza tukianza katika hapo, tafsiri yake ni kwamba ina maana Tanzania tuna kitu ambacho kina nafasi kubwa.
Ndio.
Unajua paka licha wasanii wote walikuwepo na tukapata bahati sisi, kwanza tuna bahati kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu atubariki, lakini pia tunachokifanya kumbe kinakubalika ulimwenguni.
Ndio.
Kwa hiyo sisi wenyewe namna ya kukitumia.
Ndio.
Lakini ya pili pia unajua anapokuwepo Mtanzania yote sehemu yote, cha kwanza kinachokuja ni Mtanzania. Ndio maana likipigwa bomu pale anasema alikufa fana, alikufa Mtanzania. Kwa hiyo ina maana ni sisi sasa tunataka tumtumiaje yule Mtanzania, tumtumie kwa chuki au kwa heri? Ukimtumia kwa heri utafanikiwa. Kwa mfano ukitazama kuna baadhi ya wasanii wanasafiri hapo wanaendaga ba Uingereza au utakuta wanaenda katika mipira, lakini zile connections zinakujaga kutokana na wachezaji wetu ambao wanacheza kule nje.
Ndio.
Utaona wanaenda kutazama kwenye viwanja tofauti tofauti. Kwa ina maana yule alikuwepo kule anawakilisha nchi huku. Kwa hiyo unataka kuitumia vipi nafasi? Unataka kutumia kwa mema kama hapo ulikuwa unazungumza brother hapo, kwa ina maana inawezekana. Kwa sisi uwakilishi namna, je, wewe unataka kama una kitu chako kilichokuwa positive unataka akifanye atakifanya. Ila ukiweka hating huwezi kuona kama anawakilisha watu wote, utaona kama hajiwakilishi yeye kwa sababu umekaa kwenye negativity.
Ndio.
Na kwenye malipo, kila shughuli na malipo yake.
Ndio.
Hauwezi kusema shughuli eti ya show ya labda ukafanya Kilosa ikafanya na show ya kulipa kama pale ili tofauti. Of course ile shughuli imeandaliwa muda mrefu sana na watu walikuwa pale watu wazito.
Ile hii malipo yale sio mchezo bwana. Ndio.
Of course lazima swali liwe zito. Unajua mwenyewe mtu anaona aibu, na sometimes inawezekana wewe ukaogopa kusema, lakini wao wakaona wamekuwa faida ndogo, kumbe kwa kweli ni hela kubwa. Na mimi kiukweli tangia nianze kufanya shughuli zangu za vishow, mzigo wa juzi kidogo ulikuwa mzigo mzuri.
Umekushtua wewe.
Umenistua.
Sasa
Imefanya yani najua ningeingia kwenye mpira kitambo. Imefanya na mpira
Bwana.
Diamond, speaking kuingia kwenye mpira hapo hapo. Wewe sio kipofu. Unakaa pale unamuona Sadio Mane kwa sababu zile tuzo za Afrika.
Kweli. Kweli. Kweli.
Mane yuko Senegal tu pale, na we kuperform Afrika Magharibi kwako ni issue ndogo sana.
Kweli. Kweli.
Unamuona Sadio Mane pale anatoa tuzo, alafu unafikiria of course Samatta kwa sababu tayari yuko kule, Msuva naye anaelekea kule.
Kweli. Kweli.
Unatamani unaenda pale kuperform, unamuona pia kuna mchezaji wa Kitanzania pale anabeba tuzo.
Sana.
Wale wakina Sadio Mane wamekuwa katika misingi ya soka.
Kweli.
Wakati wa ufunguzi wa Sports Arena uliwahi kusikika wanasema unatamani uwe na academy ya football.
Kweli. Kweli.
Ndiko wanapotokea kina Sadio Mane.
Kweli.
Baada ya kumuona Sadio Mane anatoa ile tuzo, yale matamanio yake yameongezeka kwa kiasi gani? Ama umeona hatuwezi kufika kule, acha tu niweke pembeni, au ndo imekusogeza zaidi kusema nataka na mimi nimuone Mtanzania nikiwa na perform, nataka nimuone Mtanzania anatoa ile tuzo?
Kwanza kiukweli kabisa, katika msimu ambao wa Tanzania tuna imani na soka msimu kipindi hichi.
Ndio.
Na ndio ile tunalosema mwanzo, mtu unaweza kaona mtu afanya jambo kwa maslahi yake, kumbe kwa maslahi yote.
Ndio.
Mtu kama Samatta amefanya tuamini kama kumbe inawezekana. Unajua hivyo. Kwa sasa hivi tuna imani kubwa, na mimi wakati naenda kule nilijua yeye atakuwepo pia kule katika yale hivi waliko.
Ndio. Waalikwa.
So katika mashindano pia nilijua hata kwa namna moja nyingine atakuwepo katika category.
Yeah, okay.
Salamu ndo akanambia mwaka huu hajafanikiwa, lakini nakumbuka mwaka si mwaka jana yake na alishinda pia.
Ndio alichukua ile tuzo.
Alishinda.
Kwa mimi ilinipa matumaini makubwa, na ndio maana tukatengeneza, tukatoa mazungumzo marefu. Unajua masuala ya soka, na ukiingia vibaya vibaya unawezekana tena kana kula matusi. Inaonekana wewe naye umeingilia vitu vya watu.
Ndio.
Kwa hiyo tumepanga mipango mizuri sana ito, na Na uzuri yeye ana taaluma kubwa, na mimi nichomwambia kwamba pia tunahusisha na watu wengine huku ambao wana taaluma kubwa, ili isionekane watu wanabebana tu kwa sababu mwana mtoto wa mjomba wako anacheza umtengeneze mazingira, hapana.
Ndio.
Lakini wakati na umetengeneza mazingira kuonekana kumbe wa Tanzania talent zipo sana. Kuna msimu hapa alikuja Diouf, alikuja wakati niko na watoto nyumbani, walikuwa wanamzungumza Mtanzania mmoja, kila mtu anamgombania huyo huyo. Sio anaitwa nani jina lake? Nani?
Kelvin John.
Yani wanazungumzia, alafu wakati niko naitoa ananiambia amepigiwa simu na yule wa Barcelona, si ndo miliki sio nani, ndo anamtaka.
Oh.
No.
Yani anapigiwa simu sasa, mimi nimepigiwa simu je kumwangalia na yule jamaa wa Barcelona, kwa tuna nafasi kubwa sana. Na nikiangalia naona kabisa kama ni namna hata sisi mazingira tunaweka, na especially kama watu mnakuwepo nyinyi mnazungumzia, lazima tuzungumzie vitu vya ukweli na uwazi. Kama mtu anazingua anaambia anazingua, kama kitu kinakasa kinakasa, ili vitu viende.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri imani nilikuwa nayo ni kubwa sana.
Ndio, kwenye line kuna wasikilizaji pia.
Ndio.
Hello.
Halo?
Naam, habari za saizi?
Safi kaka.
Nani mwenzetu?
Naitwa Mr. Karim kutoka Zanzibar.
Karibu sana kutoka Zanzibar ndugu yetu.
Napata vizuri sana. Sasa ndugu yangu,
Ndio.
namfuatilia vizuri hapo Diamond. Kwanza cha kwanza napenda kumpa hongera sana.
Sana sana.
Nampa hongera katika tasnia ya muziki, lakini pia nampa hongera katika tasnia ya michezo. Kwa sasa hivi katufanya tunajisikia raha kabisa huku tulipo. Maana Wasafi nagusa kila nyanja, kila kona.
Sana.
Ndio.
Tunashukuru sana sana.
Ila lakini nataka nimwambie kaka, katika maisha hususan wa Tanzania siku zote tumekuwa ni watu wa kuvunjana moyo pale unapoona mwenzako anafanya vizuri. Tunakuwa na maneno fulani ambayo usipokuwa makini, usipokuwa na ubavu, lazima uvunjike moyo na udondoke chini. Mimi ndio nakusapoti na nakupa nguvu, endelea kuziba masikio, kaza buti, uendelee kwenda mbele, unawakilisha vizuri taifa letu la Tanzania.
Sana sana, asante sana.
Na wengine nasema tu kwamba nabii akubaliki kwao. Siku zote wewe ni nabii wa Tanzania, kwa sasa tukukubali, lakini ukienda nje wewe ni dhahabu. Sasa hivi tutawafundisha pia Watanzania waanze kukukubali hapa Tanzania, wewe ni mkali na ni mkali zaidi ya wote.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninachokuombea, Mungu akubariki, akuwekee mkono katika kichwa chako, uendelee zaidi kwenda mbele na zaidi na zaidi. Ambaye akukubali atakufa huko na rafiki wake, lakini sisi tunakukubali na tunaangalia nyanja zote unagusa. Yaani naposema nyanja zote unagusa, kupitia kituo cha michezo tayari ushatunga mkono watu wa mpira 100%.
Kweli.
Ndio.
Kweli, nashukuru sana.
Lakini pia watu wa mziki. Mimi naona hata katika masuala ya tamthilia za filamu, ndugu yangu Diamond, kwa mfano alivyokufa marehemu Kanumba, aliyefuatia pale moja kwa moja alikuwepo kwa sasa hivi ni Gabo, lakini unakuta kila siku anamvunja moyo mpaka sasa hivi akishapotea kwenye nani hayo
Kweli.
Ndio.
mafilamu. Lakini kaka wewe kama ungekuwa mtu wa kuvunjika moyo sasa hivi tusingekuwa na Diamond. Lakini huyu anaongea hili na kile unafanyaga unaziba masikio afu unatoa vyuma. Sasa hivi umetoa kitu baba lao. Baba lao chali miguu juu wote. Wana asante sana kwa heri.
Haya. Bwana jamaa amezungumza vizuri sana.
Kweli.
Na wewe mtu unawazima tu midomo, wewe unaendelea kufanya kazi.
Kweli. Kweli.
Yes, pamoja na yote ambayo tumezungumza na Safari Diamond ambapo anaendelea kuwakilisha vizuri.
Kwa hiyo ndio. Ndio.
Turejee sasa nyumbani. Mimi naamini moja kati ya mafanikio yako makubwa sana kwa mwaka jana ni kuwa na kituo cha radio, yani kuwa na Wasafi Media kwa ujumla, lakini mafanikio mengine makubwa kuwa na kipindi cha michezo kikubwa kama hiki.
Naam. Kweli. Kweli. Sana sana.
Kama hiki hapa.
Sawa.
Namba moja. Naomba niseme kwa kujiamini, namba moja nchini.
Maswali mengi sana yamekuwa namba moja of course, yes.
Ndio, ndio.
Wakibisha natoa nazo zile.
Ndio.
Maswali mengi ambayo yamekuwa yakiulizwa ni lini tunafika mikoa mingine, na kwa vile wewe ni CEO nadhani hili ni swali sahihi kabisa na muda sahihi
Kweli.
Ndio.
kabisa wa kutoa ahadi.
Kweli.
Tunafika lini mikoani?
Mimi nafikiri mazingira ya mikoani yako tayari, lakini hatukutaka tamaa za haraka ili kuanza na kuanza kujifanya masikika kote.
Ndio.
Lazima tuweke tudhibiti kwanza tulipokuwa tunasikika, kwanza tusikike, tushike vizuri, watu waridhike. Bwana mmelizika, sisi tunakuwa sasa.
Ndio.
Kuliko mwanzo kwanza na kwanza, kwa sababu unajua kila sehemu unayoenda lazima uhakikishe watu wanakupokea kwa kishindo, kwa sababu ndio wametuzoea hivyo.
Ndio. Ndio.
Kionekana tu ghafla ameanza ameshika vizuri, jamani Mwanza, sasa mueleweki hivyo kwa kinyonge nyonge sasa hii na haiwezekani sports arena.
Umeingia kinyonge nyonge, haitakiwi.
Mmesikia jina alilolitaja hilo? Jamani Mwanza maana yake ni nini?
Kinachofuata.
Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaishukuru pia serikali kwa sababu uzuri au wanatuamini.
Unaona bwana? Ndio. Ndio.
Na unajua mwanzoni labda ingekuwa ni Ingekuwa serikali ambayo haina support na sisi, labda isingetengeneza mazingira ya kutuamini hata hii sehemu tulikuwepo, tungesema nyinyi hatuamini vijana hapa, mzee mkaita miamko yenu.
Yeah.
Ndio.
Lakini walituamini, nia njema tulikuwa nayo, na wenyewe wanaona sasa hivi wanazidi kupongeza, wanaona kabisa kule vijana kumbe tuko makini, lengo letu ni thabiti, na wametupa dhamana nyingine ambao soon tutatangaza tutapatikana sehemu gani na sehemu gani na sehemu gani.
Ndio. Ndio.
Mambo mazuri.
Bana kwa
Kwa maswali yale yote soon
Yana kwa ameisha.
bana pia tujipongeze Diamond bwana, unajua
jamani, soon.
Kweli.
tumepiga milioni, watu wanakutazama kwenye YouTube sasa hivi.
Bana kweli, bana.
YouTube tena bana, na tumepewa na bango letu lile na YouTube wenyewe, hebu lilete bwana.
Da. Bana liko wapi? Bana.
YouTube bwana, sisi ndio kituo cha kwanza kupiga milioni hapa
Bana.
Milioni.
Tanzania.
Bana.
Na YouTube wenyewe wametupa kabisa lile bango la milioni kabisa.
Na tunavyozungumza ni milioni na
Bana.
Bwana we.
ushie.
Milioni na usheta, sio milioni tena sasa.
Milioni na ushee sasa.
Lakini kitu kimeanza juzi tu.
Bwana hebu mkule lilete bwana hili.
Juzi tu.
Ili lilete bwana, hii ni heshima bwana.
Sio mchezo mchezo bana.
Bana.
Haijafunguliwa bwana. Simba fungue
Fungue mwenyewe.
Fungua mwenyewe.
mwenyewe bwana, hebu lifungue hapa Watanzania na kwenye YouTube kote huko waone bwana. Hili ndio hebu msaidie.
DJ Lucky, tuweke sawa bwana, tuweke sawa wakati tunafungua mambo yaende sawa.
Msaidie bwana. Lifunguliwe. Yaani hii limetoka YouTube kwenyewe.